Bwana yani kinyama. Kama kawaida, si unajua mambo kila kitu kilikuwa sawa yani ile manjinja njinja yani. Si unajua kitaa nipo Kisutu huko yani. Mtwara kumekucha baba yake. Wewe tu wewe we. Sasa ile mipango wewe uifanyeje fanyeje sasa? Wewe nipe contract kila kitu mambo yaende sawa, unajua eh? You know me maniga. Hivyo hivyo tunajaribu Kiswanglish yani no problem. Wewe sikiza kwanza sikiza. Unajua tulia wewe sasa. Bana sikiza, kuna jambo hapa nataka nikuambie, kuna mwamba mmoja hapa na kuna jambo nataka nimuelekeze atajifanye mambo sio. Tulia basi. Oya tulia kwanza hapo. Unaenda wapi? Oya poa poa. Bana Mswati.
Eh.
Wewe jamaa unazingua.
Mimi nazingua nini?
Umeelewa?
Eh.
Yaani wewe kuna kitu kimoja unajua wewe mumechili yani. Yaani hapo nini, kwa nini wewe unamzingua ndugu yako?
Kwani wewe unataka nini kwenye mambo yetu?
Sio kama unataka nini, hiyo issue haipendezi kitaa, unaona? Sikiliza dogo, unatadharau. Unatadharau, si ndio?
Sasa unataka nini?
Kuba babake. Akulete dharau tena.
Kwanza mimi nimekuita hapa na mazungumzo kidogo na wewe. Kwanza nashukuru sana kuweza kuitikia wito wangu.
Asante na wewe hapo kwa kushukuru.
Blaza, mimi nimekuita hapa na mazungumzo kidogo na wewe. Kuna hali ambayo inaendelea kuhusu wewe na mdogo wako Mswati. Tena hii hali ambayo inaendelea ni hali ya kutokuelewana kabisa. Yaani hampatani kabisa wewe na mdogo wako. Alafu sasa mbaya zaidi kwamba nyinyi wana ndugu, tena sio wana ndugu tu, ni mama pacha. Kwa haitakiwi na yani haikuwa na sababu yoyote ya kuweza kuishi na maisha haya ambayo nyinyi mnaishi mpaka leo. Ya kutokuelewana ndugu na ndugu, tena pacha kabisa. Yaani brother, ukipita huko mtaani kwa mambo yanayosemekana kuhusu wewe na mdogo wako. Hivi shida ni nini ndugu yangu mpaka inafikia hiyo hatua?
Ni kweli mimi na Mswati hatuelewani kwa sababu Mswati kabadilika hapa katikati ghafla mno, lakini imefikia hatua mpaka juzi ninafikia hatua pale naongea naye nyumbani, lakini yeye hataki kunisikiliza. Ndo kwanza anafungua mlango anaingia ndani.
Unajua yani kiukweli kuna mambo mengi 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 huko mtaani ukipita huko yanasemekana sana, yani yanasemwa. Tena hayasemwi kwa uzuri, yanasemwa kwa ubaya. Na ndio maana hata katika watu 100, yani mtu ambao apendezwi na hii hali inayotokea ni mimi. Na ndio maana nikachukua jukumu la kuweza kukuita tuweze kuzungumza. Sawa. Sasa hii hali ambayo inaendelea hii ya kutokuelewana kati ya wewe na mdogo wako Mswati, kikweli haipendezi. Haipendezi kwa jamii na pia haipendezi hata kwa familia.
Sasa kwa mtazamo ambao nautazama mimi, nikitazama Mswati hayuko sawa hapa katikati.
Sasa mimi naomba, sawa. Yaani kwanza ni nini hasa wewe unachohitaji kwa huyo mdogo wako? Ni nini ambacho unakihitaji sana kwa mdogo wako?
Ninachohitaji mimi kwa ndugu yangu, kwa sababu hapo mwanzo tulizungumzia masuala ya biashara. Hiyo biashara nilimwambia asubirie kidogo, kuna pesa ambayo naisubiria huko nje. Nikishaipata hiyo pesa tunafanya biashara, lakini hapa katikati huku nasubiria hiyo pesa, yeye ndo kabadilika ghafla. Sasa hiyo pesa nimeipata, lakini yeye ndo kabadilika, hataki kunisikiliza, amekuwa jeuri.
Unajua bro, ulipofikia sio sehemu nzuri sana. Sasa mimi naomba kitu kimoja. Ili tuangalie jinsi gani kuweza kumsaidia yule jamaa. Ili pasizidi zaidi ya hapa. Sababu hii ni hatari. Nyinyi ndugu, hamstahili kuishi maisha haya ambayo mnaishi sasa hizi.
Kweli. Sasa wewe unataka unisaidie vipi?
Mimi bwana nilichokiona, mimi nitajitoa mimi kama mimi. Nishirikiane na wewe mwenyewe. Pia tukashirikisha na familia ya kwako. Tukae chini na yule Mswati tuangalie jinsi gani ya kuweza kulisolve hili. Japokuwa ulivyonielekeza kwamba naona yaani inaonekana moja kwa moja kwamba Mswati ndio matatizo. Kwa hiyo sasa tukae na wewe jamaa. Tukae na mimi, wewe pamoja na hiyo familia. Tuangalie jinsi gani kuweza kulisolve hili. Sababu tukiliacha hili hapa, kitaje kuzaliwa tena hapa. So haya tena ambayo tunayaona sasa hivi.
Ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana. Tena sana.
Ndio.
Itafikia stage ambayo mimi roho yangu itafurahi kuniweka sawa mimi na ndugu yangu. Lakini pia ukishaniweka sawa mimi na ndugu yangu, kuna mambo yatakuwa yanaenda kiurahisi zaidi.
Kuhusu mimi kwenda kuongea na Mswati, ile kwangu alinisumbua na wala sio jambo kubwa sana. Na hata hivyo kukaa na familia yako kuweza kukaa kujadili mambo ile wewe katika hali nzuri, wala sio shida sana. Mimi ninachokifanya sio mimi peke yangu, nitashikiana na wewe ukiwa kama kaka. Sawa, sababu kutakuwa na ukubwa fulani au kutakuwa na uzito fulani hivi ili jambo tuweze kuweka katika hali ya usawa. Mimi nitajitahidi kwa ajili ya uwezo wangu nishirikiane na wewe pia. Tuli kuangalia jambo tunalisolve vipi.
Basi sawa, hamna shida.
Au sio? Mimi nashukuru sana kwa kunielewa brother.
Amani kabisa mzee.
Tuachane na hayo bwana.
Nini tena?
Maana nakwambia kazi na muziki, kazi na dawa. Vipi? Wai mazingira?
Ah, mimi nishavukaga hizo level. Hizo level mimi nishavukaga mzee.
Umeanza lini kuvuka katika hiyo center? Sababu mimi wewe nakujua vizuri, sawa?
Ah, muda.
Yaani kwa kuwa una visenti vyako, hakuna mwanamke ambaye atakupotea.
Ah.
Kwa hapo unaweza kuniambia mimi uenda, lakini mwisho nikizunguka zunguka, nakukuta kichochoro umekaa. Nakujua vizuri sana wewe.
Bwana, nashukuru sana kwa kuniita, tumeongea mambo mazuri. Cheza nikupige bao hapo.
Oya oya ki.
Oh, juu bwana wewe tula.
Ki Mambo vipi?
Oya. Safi vipi?
Shwari.
Eh.
Jamangu mimi na kuna kitu kimoja nitamuelekeza. Mimi nimekutana na ndugu yako Mswati. Kuna jambo ambalo la msingi mimi nimuelekeza afu anajifanya yeye nini mwamba anaita kauli sizo. Sasa jambo la msingi wewe yule ndugu yako au sio? Yeye kama anakuwa mpingaji, mimi nakushauri. Kutokana na nyinyi tangu mko wadogo nyinyi mnaishi vizuri afu baadaye anakuwa ana mabadiliko yasiyoeleweka, sawa? Stories zinaenea mtaani. Cha msingi achana naye. Wewe angalia maisha yako.
Kwa hiyo umesema umuelekeza kitu gani?
Ndio kwamba wewe achana naye tu, wewe fanya mambo yako maisha, usimwangalie maisha ya bembelezani. Seti jamani.
Msikilize shikaji.
Maisha sasa hivi kuna bembelezana.
Mtu anakuelekeza msikilize kwanza.
Sawa, sasa wewe kwamba wewe umefanyaje huko?
Sio la kumfanya na kushauri wewe kulingana na yeye sio muelewa.
Ulivyomwelekeza. Nenda zako.
Acha malizo.
Unamsikia jamani? Unaniambiaje? Oya oya. Oya oya. Ondoka. Usiletee habari za kipala, toka maskani hapa. Mimi nakwenda jambo la msingi hapo hapo tuonekane wewe. Usije tena hapa. Cheza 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 nini hapa? Mimi namueleza jambo la